Mheshimiwa Salome.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kunipa nafasi na mimi naungana na waheshimiwa wabunge wenzangu kwanza kuipongeza Wizara yetu ya Katiba na Sheria kwa kazi kubwa wanayoifanya. Mheshimiwa Spika, kabla sijaanza kuongea leo tukiwa tunajadili Wizara ya Katiba na Sheria, chama changu wameandamana hapa Dodoma bungeni, nimeona, na moja kati ya kilio chao kikubwa kilikuwa ni katiba mpya. Nimeingia kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri ukurasa wa 16, nimeona mchakato unakwenda kwa kasi kweli kweli kuhakikisha kwamba tunapata katiba mpya, na naona kuna awareness kubwa inafanyika kupitia makongamano, semina, warsha na kupitia hii huduma yetu ya msaada wa kisheria unaotokana na Mama Samia Legal Aid. Sasa mtutambue na sisi kwamba na sisi tunawasaidia kutoa elimu kupitia maandamano ambayo mmeyaruhusu na mnaona ni ya amani na tunakwenda vizuri. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, baada ya kuwapongeza, mimi nataka niseme jambo moja kubwa ambalo kiukweli Mheshimiwa Naibu Waziri anatoka kanda ya Ziwa na wale wabunge ambao wanatoka kanda ya Ziwa tuna changamoto kubwa sana Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, ya mimba na ndoa za utotoni. Wabunge wenzangu wengine wanasema ni za udogoni kwa sababu mtoto hawezi kubeba mimba. Sasa kwenye bajeti iliyopita wizara hapa tuliiomba kwa dhati, na bahati nzuri aliyeshika shilingi sasa hivi ni naibu waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Zainab, na wakaweka commitment kubwa kweli kweli kwamba wataleta mabadiliko ya sheria, na wakatuita kwenye ukumbi, kwenye kongamano kubwa ambalo lilikuwa live Tanzania nzima wanaona. Tukawaleta wazee wetu kutoka maeneo mbalimbali, waganga wa jadi waliletwa, viongozi wa kimila waliletwa, viongozi wa kidini zote waliletwa, wakatoa maoni yao. Mkwamo uko wapi? Shida ni nini mheshimiwa? Katika mazingira, kwa nini hawaleti mabadiliko ya sheria? Mimi nilisema humu bungeni Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, hata ule mchakato wenyewe wa kusema kwamba wanakwenda kukusanya maoni ya wadau ni kinyume na taratibu ya utungaji wa sheria. Mahakama ilishasema kwamba vifungu vile ni batili na watoto hawa wanaishi kwenye mazingira magumu. Walichotakiwa kufanya ni kuleta mabadiliko ya sheria bungeni na sio kwenda kukusanya maoni ya wadau. Sisi wabunge, kwa sababu Mungu atujalia busara na hekima, tukamruhusu waziri akajiridhishe. Sasa alikuwepo Mheshimiwa Ndumbaro hapo. Leo mawaziri wamekuja wengine, lakini kiukweli niwaambie kwenye hili kidogo tutatofautiana. Tunataka sheria inayoruhusu mtoto chini ya miaka 18 kuolewa kwa ridhaa ya wazazi wake iletwe hapa tuifanyie mabadiliko na watoto hao waendelee kuwa salama. Uwekezaji mkubwa Mheshimiwa Naibu Spika unafanyika kwa watoto hawa. Tumerudisha re-entry program. Mheshimiwa Rais ameruhusu watoto warudi shuleni hata kama umepata ujauzito. Tumetengeneza shule nyingi na madarasa mengi. Watoto wa kike wanapewa hamasa kubwa ya kujiunga kwenye masomo, hasa masomo ya sayansi. Kwa nini tunawekea kikwazo hiki? Sisi kule kwetu Shinyanga tupo kwenye top 3, sio sifa kuwa na watoto ambao wanaolewa katika umri mdogo. Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa tukiwa tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Waziri wa Katiba na Sheria, naibu wake na Attorney General wanajua taratibu za utunzi wa sheria. Wizara ya TAMISEMI imekasimiwa mamlaka ya kutunga kanuni za uchaguzi. Lakini kasma hiyo waliopewa wanatakiwa kuleta bungeni, pamoja na kwamba tumekasima, wanatakiwa walete hapa kwa ajili ya bunge liweze kufanya scrutinization. Hawajaleta kanuni zile tuweze kuona rules za mchezo ule zinakwendaje, wanaendeshaje uchaguzi wa serikali za mitaa. Hakuna mbunge hata mmoja hapa anayefahamu uchaguzi wa serikali za mitaa unaendeshwa kwa kanuni za aina gani. Na sasa hivi wameshaanza kufanya uishaji wa daftari la mpiga kura. Hamtutendei haki. Tuleteeni kanuni tuzione. Na ninasema hivyo kwa uzoefu, 2018 kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa zilikuwa mbaya sana na zililalamikiwa sana. Zileteni bungeni tuweze kuzichambua na turidhike nazo, tujue kile ambacho tumekasimisha Wizara ya TAMISEMI kuweza kusimamia uchaguzi kupitia tume ya uchaguzi kinafanyika kama ambavyo bunge linatarajia. Mheshimiwa Naibu Spika, naipongeza serikali kwa kuanzisha msaada wa kisheria kupitia Mama Samia Legal Aid Campaign. Lakini mimi nataka niseme labda kuna changamoto fulani, tafiti haikufanyika ya namna ya utekelezaji wa zoezi hili. Na ndio maana tunaona hata utekelezaji wenyewe unasuasua. Kusema kwamba watumishi wa serikali au hii idara ya serikali inayohusika na mambo ya legal aid ndio iende ikafanye legal aid ikaweke mahema kule chini kwenye mikoa ni kujidanganya wenyewe. Kwanza ni kujidanganya mwenyewe. Mategemeo ya Watanzania yalikuwa makubwa sana, hasa ya kada ya sheria. Tuna mawakili wengi, tuna wanasheria wengi. Ni kwa nini mnatoa watu wizarani? Ni kwa nini mnatoa watu kwenye maofisi yenu kwenda kufanya hiyo kazi? Na ndio maana mpaka leo ni takribani mwaka mzima umepita, Mmeenda kwenye mikoa 6 tu kati ya mikoa 26 ambayo mmetakiwa kuifikia. Hebu jamani, shirikisheni wanasheria. Wamesema wenzangu hapa vizuri, nisema mimi nisiseme kuhusu law school. Wamesema vizuri wenzangu. Kila mwaka tunatoa wanafunzi law school maelfu na maelfu. Wale wanafunzi wako mitaani hawana kazi, lakini uwezo wa kutoa utaalamu, ushauri wa kisheria wanaweza. Kwa nini wasifanye kazi hiyo? Badala yake watumishi wa serikali wanakwenda kufanya wenyewe. Dhana ya PPPPP iko wapi katika jambo hili? Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nilikuwa naomba kwa nia ya dhati, wako wanasheria wanaweza kufanya kazi ya legal aid. Ziko NGOs, kazi ya serikali ibaki kwa kazi ya uratibu, kuziratibu kwamba kile kinachoenda kuwasilishwa kwa wananchi hakipotoshi. Lakini hata ukiangalia kwenye misingi tu ya dhana ya haki, yani wewe hizo kesi nyingi zilizoko kule ni kesi za ardhi, ni kesi zinazohusiana na mambo ya mirathi, ambazo wakati mwingine serikali ni sehemu ya watu wanaoshtakiwa au kulaumiwa kwenye kesi hizo. Mnaenda kutoa msaada wa kisheria, nyinyi ndio serikali, mnatoa msaada wa kisheria, mkipelekwa mahakamani nyinyi ndio washtakiwa, hapo haki itatendekaje? Kwa hiyo niombe Mheshimiwa Spika, kwa nia ya dhati, Mheshimiwa Naibu Spika, hii kazi serikali ibaki kwenye dhana ya uratibu na wabaki wanasheria wengine, na sio lazima wawe mawakili, hata wanasheria wa kawaida waweze kufanya kazi hiyo ya legal aid campaign. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nampongeza sana, nimeona mwalimu wangu Sisti Mramba amekuwa ndio mkuu wa chuo hichi cha mafunzo ya vitendo, yani law school cha sheria. Mimi naomba, najua kuna utafiti ulifanyika kuhusiana na swala la law school na tulitukanwa sana tukaitwa sisi vilaza. Lakini mimi niseme darasa langu mimi nililoingia mwaka wa kwanza sheria, mtu aliyefaulu kwa ufaulu wa chini alikuwa na division 1.5.9 na hakukuwa na kilaza pale. Tukaambiwa sisi ni vilaza. Naomba utafiti ufanyike, kwa nini wanaingia 600 wanafaulu wanafunzi 14? Ufanyike. Na najua sina wasiwasi na mwalimu wangu huyu, najua atakwenda kusimamia. Niseme tu kuna watu wanasoma pale law school, mtu anatoka pale ana supplementary amefeli, lakini akiamua kuahirisha asiendelee na law school aende masters, kule masters masomo hayo anapata A, masomo hayo kwenye masters anapata B+. Iwaje leo uite huyu mtu ni kilaza? Umepewa cream of the nation uifundishe, wanafeli 90% ya wanafunzi, afu unasema wewe ni mwalimu. Huu ni uongo, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Naibu Spika, ningeomba swala hili tusifanye utafiti wa kisiasa, ufanyike utafiti wa kitaalamu, kwa sababu hakuna kilaza anayesoma sheria kwenye nchi hii. Kila anayesoma sheria kwenye nchi hii ni mtu ambaye alipata wastani wa juu wa ufaulu form 4, form 6 na mpaka ameweza kuingia chuo kikuu alifaulu vizuri. Huko ni kuionea eneo la sheria. Mheshimiwa Naibu Spika, niende moja kwa moja kwenye swala la bajeti ya mahakama. Na labda hili Mheshimiwa Naibu Spika tunaweza kuwa tunalichukulia kwa wepesi. Mahakama ndiyo chombo cha juu cha utoaji wa haki nchini. Katika wale, yani watumishi wa mahakama hawawezi kwenda kuomba kwa mtu, hawawezi kufadhiliwa na mtu, hawawezi kupewa asante na mtu. Leo bunge hili limekaa limepitisha bajeti, tunasema wapelekewe fedha kwa ajili ya maendeleo. Kweli tunapeleka 24% tu ya bajeti. Mheshimiwa Spika, hivi haya majengo mazuri ambayo tunayajenga leo katika nchi hii ambayo ni kwa ajili ya mahakama, bila watendaji wa mahakama, bila vifaa vya utendaji wa mahakama, haki itatolewaje? Hili jambo Mheshimiwa Spika, mimi niseme na niombe kwa dhati, tupeleke fedha, hawa watu tusiwaweke kwenye majaribu. Na ndio maana ni moja kati ya muhimili ambao umetengenezwa kikatiba, maana yake wanalindwa kikatiba. Sasa tusiwavunjie ile kinga yao ya kikatiba kuingiza kwenye vishawishi. Hawana makazi, wana changamoto, hawapewi vipaumbele mbalimbali, hawapati hizi fursa ambazo tunazipata sisi ambao tunapata kwenye mihimili mingine. Lakini pia hata lile ambalo la kwao la kimsingi la kikatiba wanashindwa kupelekewa bajeti kweli ili wasimamie. Pale Shinyanga, Mheshimiwa Naibu Spika, tuna jengo zuri sana pale kwetu la mahakama, limejengwa la kisasa. Lakini ukiangalia Mheshimiwa Naibu Spika, upungufu wa mahakimu na majaji, hata ripoti yao wenyewe wanasema hapa, wanasema upungufu wa watumishi. Katika watumishi 6247 wanaotakiwa kuna upungufu wa watumishi 1562. Na kwa bahati mbaya swala la mtumishi wa mahakama haina kusema kwamba atafanya msaidizi. Hakimu ni hakimu, lazima akae hakimu aamue kesi. Ukisema leo kuna upungufu wa mahakimu, manake pale haki haitatolewa. Katika upungufu wanaosema kwenye mahakama za mwanzo, yani wanatakiwa wawepo watumishi 3999, leo wana watumishi 960, sawa na 24% tu ya watumishi wanaotakiwa katika mahakama hizi. Hivi unategemea kupata matokeo ya aina gani?
Unategemea haki itatendeka vipi? Na ndio maana leo mtu anaona kuliko niendelee kuzungushwa mahakamani, ni afadhali nisubiri mikutano ya wanasiasa niende nikashtaki pale, kwa sababu anaona huku mahakamani kuna ukiritimba, anaona huku mahakamani mambo hayaendi, ni afadhali niende kwenye mikutano ya wanasiasa. Na matokeo yake yule mtu hatopata haki yake, na unatengeneza mazingira ya rushwa katika kumhudumia mtu yule. Mheshimiwa Naibu Spika, niende haraka haraka kwenye Tume ya Haki za Binadamu. Na kiukweli hii tume iko kikatiba, na tume hii hata kwenye mikataba ya kimataifa ambayo tumekubaliana ni tume ya muhimu, inatakiwa itoe ripoti ambayo ripoti hiyo itakuwa ni ya wazi, kila mtu anaweza kuiona. Leo hii ukiuliza wabunge, Mheshimiwa Waziri, humu ndani ambao wanajua ripoti hata ya mwaka jana tu ya Tume za Haki za Binadamu ni wachache sana. Lakini sisi tunataka kufahamu hiyo ripoti, na ni moja kati ya ripoti ambayo kiukweli ikitolewa hadharani itambrandi vizuri sana Mheshimiwa Rais, kwa sababu katika kipindi ambacho haki za binadamu zimesimamiwa na kutekelezwa vyema ni wakati huu ambao Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan yuko madarakani. Kwa nini ripoti hii imebaki kukaa kwenye draw za ofisi za Katiba na Sheria? Ni kwa nini? Nilikuwa nasisitiza, na amesema vizuri sana Mheshimiwa Agnesta wakati anachangia, wabunge tuletewe ripoti hii, na ikibidi utengwe muda wabunge kwa ajili ya kujadili na kupitia ripoti hii, kwa sababu wakati mwingine mambo mazuri yanafanyika hayajulikani kwa sababu hayasemwi na kwa sababu hayajulikani kwa watu wengine. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nilikuwa naomba nisisitize kwa nia ya dhati tuletewe ripoti ya Tume ya Haki za Binadamu, lakini tuimarishe kitengo cha Tume ya Haki za Binadamu. Malalamiko hayawezi kuwa mengi kama kitengo hiki kitafanya kazi. Na of course, as a matter of fact, hata hiyo kazi inayofanywa na Mama Samia Legal Aid Campaign, hawa watu wa tume za binadamu wanatakiwa kuwa sehemu ya hao watu wanaokwenda huko chini kufanya kazi ya kutoa ushauri wa kisheria, kwa sababu mwisho wa siku huko ndiko watakakoenda kukusanya taarifa za nini ambacho kina namna gani ambavyo haki za binadamu zinazingatiwa kwa mujibu wa katiba yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Waziri asiponijibu vizuri kuhusiana na swala la ndoa za utotoni, nitashika shilingi yake. Asante sana.
Asante Mheshimiwa Nape.